A'udhu billahi minash shaitani al-la'in rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ba'd. Naam, wapenzi watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaishi katika masiku matukufu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi wa ibada, mwezi uliojaa kila aina ya mafunzo ya kuimarisha afya zetu, kuimarisha miili yetu, kuimarisha mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuboresha mahusiano yetu na jamii, mahusiano yangu binafsi na nafsi yangu, mahusiano yako na jirani yako na jamii ambayo inakuzunguka. Katika masiku haya matukufu ambamo kunapatikana masomo mbalimbali na mafunzo ambayo tunajifunza ndani yake, tunaenda kutizama mada isemayo masomo na mafunzo yanayopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa masomo ambayo tutaenda kuyatizama, somo la kwanza linasema milo yenye tija kwa binadamu ni miwili tu. Hili ni miongoni mwa somo ambayo tunajifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika maisha yetu ya kila siku, ili kuweza kuimarisha afya ya miili yetu, tunapaswa tusiwe na milo zaidi ya miwili. Na haya ni mafunzo ambayo tunayapata ndani ya Uislamu kupitia manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na darsa kubwa ambalo linajitafsiri kwa matendo zaidi ni mfano wa masiku haya matukufu ambayo tunayaishi. Tunaona ya kwamba tunakula wakati wa magharibi pale jua linapozama ndipo tunakula, na kuna mlo mwingine wa mwisho karibia na alfajiri, kabla ya alfajiri kwa muda fulani. Mpaka hapa tunapata funzo ya kwamba sisi kama binadamu tunapaswa tusiwe na milo zaidi ya miwili katika maisha yetu ya kila siku. Hili somo tunajifunza kwa vitendo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ili baada ya kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani hayo ndiyo yawe maisha yetu, na tusiwe na maisha hayo tu ndani ya mwezi mmoja. Hapa Mwenyezi Mungu anataka kutufunza ya kwamba maisha yetu ya kila siku yanapaswa yawe katika mtindo wa namna hii. Kipindi hichi cha mwezi mmoja ni kozi fupi mno ya vitendo. Tuna practice yale ambayo yanapatikana ndani ya Uislamu kwa vitendo. Na katika kulithibitisha hili tunaona ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku moja alisema akiwaambia masahaba wake, moja ya hadithi maarufu ni hii isemayo, man akala fil yawmi marratan lam yakun jai'a, yule ambaye kwa siku atakula mara moja, basi huyo mtu hawezi kuwa ni mwenye njaa. Kwa maana ya kwamba ikatokea umepata mlo mmoja mzuri wenye kujitosheleza kwa siku, huo ndio mlo ambao unapaswa, na huyu mtu anahesabika ya kwamba hana njaa. Kwa hiyo ni funzo la kwanza, ukipata mlo mzuri uliokamilika kwa siku, maana yake wewe unakuwa katika ule mlo mmoja unatosha kabisa katika kuendesha maisha yako ya kila siku na kuishi katika hali ya afya iliyokuwa imara.
Na anaendelea akisema, waman akala marratain lam yakun abida, na yule ambaye atakula mlo zaidi ya mmoja, maanake akala milo miwili kwa siku, Bwana Mtume anasema mtu huyo hatakuwa ni mcha Mungu, hatakuwa ni mwenye kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa Bwana Mtume anataka kutuambia kwamba katika milo ambayo inatakiwa tuitekeleze kwa kiwango kile cha kuimarisha afya zetu ni milo miwili. Lakini uko mlo au iko aina fulani ya mtindo wa ulaji ambao hii ni mahususi kwa watu ambao ni wacha Mungu, ambao wao hii dunia hawamuoni yoyote isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wenye kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala toka asubuhi mpaka jioni. Watu wa namna hii mlo wao ni mmoja, lakini kwa hali ya kawaida ambayo inayotakiwa kwa mwili ambao unaopaswa uwe na afya njema ni milo miwili ambayo ukienda milo miwili ni sawa na hakuna tatizo. Lakini anaendelea akisema, waman akala thalatha marrat arbituhu ma'a dawab, na yule ambaye atakayekula zaidi ya milo miwili, manake akala kwa siku milo mitatu, basi huyu mwekeni katika kundi la wanyama. Kwa kuwa mnyama anapoamka mpaka anapokwenda kulala hana lolote linalomshughulisha katika maisha haya, na ndiyo nature yake, ndiyo maumbile yake, yeye ni kukidhi matakwa yake ya kimatamanio basi, na hasa katika swala zima la mlo. Sasa wewe kama binadamu ambaye una akili, unafahamu uzuri wa unachokila na ubaya wake, Bwana Mtume anatuambia tuwe na milo iliyokuwa miwili ndiyo sawa, na milo zaidi ya miwili ni matatizo ambayo leo hii wengi wanataabika nayo kwa kupitia kula mara kwa mara, kula zaidi ya mlo mmoja. Mpaka hapa tutakuwa tumejifunza somo hili ambalo linaonesha kwamba kwa milo ambayo tunapaswa tuile kwa siku ni milo miwili, na ndani ya Ramadhani kupitia futari na kupitia daku. Hili ni funzo ambalo tunaliishi kwa vitendo, na kuthibitisha hili Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, walahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya, ya kwamba humo wana riziki zao asubuhi na jioni. Hii ni kuthibitisha ya kwamba hata Qur'ani pia ndani yake imekuja ikithibitisha kwamba milo ambayo ndiyo inatakiwa na ndiyo milo ya kiafya ni milo miwili iliyokamilika kwa siku, nayo ni asubuhi na jioni. Hiyo ndio milo ambayo inapaswa tuitekeleze kwa siku, na tunajifunza katika hilo kwa kupitia Qur'ani, kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya mwezi mtukufu kwa vitendo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.